Miti ni tiba, miti ni kivuli, pia miti ni uhai. Kwa maana hiyo, imefanya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza siku ya tarehe 14 mwezi wa pili kuwa ni siku maalum ya kupanda miti nchini, ambapo halmashauri ya wilaya Masasi wametumia siku hiyo kupanda miti katika kituo cha afya cha kata ya Chikolopola. Katika kampeni hiyo, serikali ya wilaya Masasi imepanga kupanda zaidi ya miti 6500 katika kata ya Chikolopola, huku zaidi ya miche 100,000 wamedhamiria kupanda wilayani humo. Hivyo, afisa kutoka TFS amesema kuwa.
Kwenye kampeni ya uzinduzi wa upandaji miti kwa wilaya ya Masasi kwenye kijiji cha Chikoropola tuliplani kupanda miche 6,000, na kwa kuanza tumeanzia kwenye hii hospitali ambayo kimsingi ndio bado ni kituo kipya, lakini nia na madhumuni kuhakikisha kwamba mpaka maeneo ya majirani, majumbani, kwenye kila kaya wanaweza kupanda miti ambayo itakuwa na manufaa kwa kizazi cha sasa hivi na kizazi kijacho. Tunaona sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi jinsi yanavyoendelea, mvua zinakavyozidi kunyesha, mafuriko yanakavyotokea. Kwa hiyo kwa jinsi mabadiliko yanakavyoendelea kutokea ndivyo na sisi tunajitahidi kama TFS kuangalia kwamba kila kaya ikihamasika kwenye upandaji wa miti katika maeneo yao, huwa itasaidia kupunguza zile athari ambazo zinaweza kutokana na mazingira ya mvua hizi ambazo tunaendelea nazo. Lakini lingine kwa sisi TFS kama TFS tuna vitalu vyetu ambavyo vipo na tumezalisha miche ya kutosha ambayo tunaigawa bure kwa wananchi ili waweze kupanda kwenye maeneo yao. Kwa wilaya yetu ya Masasi tulikuwa na matarajio, tuna matarajio ya kupanda miche kuanzia kujumlisha vikundi tuliozalisha sisi na mingine isipungue hata kuanzia 500,000 na kuendelea.
Aidha, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Masasi, Bwana Miti wa wilaya hiyo amesema kuwa.
Tumeshapata walau dondoo mbili tatu za umuhimu wa upandaji miti, na hilo ndio litakuwa zoezi endelevu. Tumezindua ili tupande miti ya kutosha, na kwa Chikolopola hapa tukishirikiana na wadau wengine na wanavikundi na wananchi kwa ujumla, wanafunzi kwenye taasisi zote, tunatamani kufikia hatua ambayo tumekadiria miti 6500. Kwa kama itakaa vizuri na mtashiriki vizuri kwenye upandaji wa hiyo miti, tutafanikiwa kuipanda miti 6,000 ngapi? 6,000 ngapi?
500.
Na miti hii tunataka tuipande kwenye vyanzo vya maji, maeneo ya taasisi za serikali kama hapa tulipopanza, shuleni, shule ya msingi, sekondari na majumbani, na kwenye vyanzo vya nini tunapanda ili tutunze nini? Mazingira. Tunza, na nasema panda miti utunze mazingira ya kufanyaje? Ya kutunze. Na tunapanda miti kwa ajili ya manufaa ya kizazi hiki na kijacho.
Naye Tito Stambuli kwa niaba ya mkuu wa wilaya Masasi amesema kuwa.
Panda hii miti tunatarajia kuiona mikubwa ilete matokeo ambayo wananchi, wanafunzi wameyazungumza hapa. Hiyo hewa safi waione, hiyo mbao waione, ujenzi wa majumba na mazahanati uendelee. Sisi viongozi tunasema tutaendelea kusimamia sheria ambazo zitahakikisha ulinzi wa haya mambo ambayo tunafanya yanaendelea kuwepo miaka yote, ikiwa ni pamoja na kusimamia sheria ndogo ndogo ambazo mtendaji wa kijiji hichi, mtendaji wa kata zipo kwa mujibu wa utaratibu, si ndio? Ili mradi kuendelea kulinda hii miti yetu ni kuhakikisha kuendelea kuonyesha TFS iko hai mpaka Chikolopola, sio Masasi tu, kwa maana ya uwepo wa shughuli zao kwenye haya maeneo. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kuwapa nguvu ndugu zetu wa TFS. Wakiona Chikolopola wameweza kutunza miti, nguvu kubwa ya TFS nafikiri itaangalia Chikolopola kwa niaba ya Masasi. Hivyo tutakuwa tumekaribisha taasisi kubwa sana kuishi nayo kwenye kijiji chetu, kwenye kata yetu, na pia tutakuwa mabalozi wazuri watu wa Chikolopola ndani ya wilaya ya wapi? Ya Masasi. Mimi natoka Njombe, kuna maeneo yanaitwa Lupembe, ni mabingwa sana wa kupanda miti. Kitaifa utasikia wamepata gari, wamepata pikipiki, wamefanya usafi, ni kwa sababu ya uwepo wa nini? Wa miti. Kwa hiyo Chikolopola nafikiri na TFS kuna mahali tutafika endapo kila mtu atatimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mtendaji, mwenyekiti na mwananchi mmoja mmoja ni mabalozi wa hii kampeni kuhakikisha kila kitu kinaendelea kuwa kwenye hali yake.